Aongee nabo macho kwa macho, aseme siri ya gisa alimzala Yesu, ndo sasa hakuwa anaweza kufa.
Mm.
Ndio maana nimesema Mariamu asingekufa, Luka yaenda ikala naye. Luka, humo aliandika kitabu cha Luka.
Mm.
Lazima angeikala naye hivi. Niambie siri huyo Yesu ulimzala namna gani? Juu ndio ilikuwa bubishi ya zamani.
Gani?
Bubishi ya zamani hiyo Yesu alizaliwa ye.
Mm. Mm.
Kama Yusufu haiko baba yake, alizaliwa hai.
Hai.
Mwenye anayo ile siri nani? Ni Mariamu. Sa Luka, docteur, mwenye anayua gisi mimba inaingia mtumbo gisi inatoka inazaliwa. Il faut aenda amwambie nani? Amwambie Mariamu. Amuonane Mariamu, niambie gisi ulimzala huyo Yesu. Huyo ndio mtu wa kwanza alienda kwake. Mtu wa pili, huyu Paulo mwenye bako wanasema sana mu Biblia mwenye alimalizana na watu huyu. Paulo ilibidi na yeye aenda aonane na Mariamu kabla Mariamu ya kufa. Asingeonana na Mariamu, ule utume wa Paulo ulikuwa ufai. Kama leo Paulo anaitwa mtume ni kwa sababu ya ile siri yenyewe ilikuwa tumboni mwa Mariamu.
Alijua.
Anamwambia, alijua.
Mm.
Unaona mzee wangu? Sasa ndo mtumishi wa Mungu, ifo kuwe na siri ya Mungu yenye anakuambia yenye unaitunza wewe.
Yeah. Kama huna nayo maana yake
Ah, uko mtumishi tu nani?
yeah.
Ndio maana mimi nakwambia ifo mimi nikikala na watu nifanye seminari ya watumishi kenye nikijua bali watumishi na wanataka bayue. Juu kuko wengine watumishi hawataki kuyua.
Mm.
Attention, Roho Mtakatifu anapendaka mtu anapenda kuuliza sana.
Uongo nyasi uno.
Ndio maana Petro alikuwa mtu mzuri juu kila kitu alikuwa ni kuuliza. Na akiona akiuliza sana, Yesu ataninaniza sasa, nishauliza mingi.
Kuna na na
Anapiga mpira kwa Yohana. Kando cheche muulize.
bale ya ndo mtu na kula
Muulize Yesu hivi hivi. Roho Mtakatifu anapenda mtu wa kuuliza. Unaona anko eh? Sasa nani Petro alikuwa mtu anapenda kuuliza sana. Na ndio maana alijuaka mingi.
awana awana awana
Na mie nikikukukia watumishi wanapenda seme tufunulie siri. Attention, hii Biblia ina siri yao.
oh ndongela matana
Mm.
Unasikia?
Biblia inasema
Ile Biblia inasema sisi ni mawakili wa siri za Mungu.
kila fasi mnaishaomba tu
Zenye habiko vya kufundisha mu nini? Mukanisa mu batu yote. Batumishi. Mzee naweza nikabomoa nikawaonyesha. Na mwa hivi bale wenye Mungu anapatia neema njoo
ikamata.
tabikamata.
tanzile apike ngira
Juu hata Yesu naye wengine balimkimbiaka. Sasa yeye aliambia watu aseme mkikula mwili wangu na damu yangu, si balikimbia?
wale shida
Mm.
Balikuwa 75 wakakimbia wakabakia 10 na ngapi?
mama jona bayonginda kanacho bayonginda hospitali bayonginda.
Na mbili mitume wale.
Shimbwere kama vile usina Yesu bikisha bichu. Yakima nati nongoli binina tenda nongo Jerome bibu Mungu papa. Donc bingine batavipinga.
Sawa sawa.
Mm.
Lakini ni Biblia.
Haya.
Unaona?
Biko Biblia.
Ndio.
Mm.
Sasa kama huko mtumishi wa Mungu una siri ya Mungu. Na sisi ni tunasema ni mawakili wa siri za Mungu. Ni siri gani?
Mzee mwangu, unachunga kitu gani kwa Mungu?
Eh?
Ewa, hii nani tungeitoa tungeizimisha.
Iko nauzi sana ndio maana
Mimi naona waizime
Eh?
nianza
Mzee, na wao huoni hivyo?
mimi naona inaleta baridi na hiyo tunakimbia baridi.
hata mimi niliona baridi.
Eh.
Hiyo siri ndugu mchungaji anasema iko nguvu hata kwa wachungaji wengine kuwa na zile siri.
Mm.
Awa mimi nakwambia sio nakwambia kweli.
Sasa kwa mfano Nyasha asema wakati Mariamu alizaa walikuwa wawili na Yosefu.
Inaacha. Iko naenda na kuacha.
Hata mimi nasikia baridi hapa.
Kuko siri pale ya maternity ilipita pale. Hakuna mwenye nani mwenye atasema kumbe na mimi naitika pale kwa juu Yosefu ndio alikufa mapema. Juu Yosefu anga alikufa kuna saa angetoa siri.
Mm. Yeah.
Angeenda kwa kila mtu anaenda muuliza.
Mariamu alizala hivi, bilikuwa hivi na ndio maana mimi nikamfunika mtoto hivi.
Mm. Yeah.
Lakini Mungu akapenda nani Yosefu akufe juu Mariamu nani Yosefu asitoe siri.
Siri yake isi.
Siri ndio.
Siri inabakia tu kwa nani? Kwa Mariamu yeye mwenyewe.
Mm.
Wachungaji walikuwa fika fika pale, mtoto ashafunikiwa.
Aishafunikiwa.
Sasa kwa wachungaji nao wako na siri gani? Ndio wanajua yenyewe Mungu kulikuwa hivi.
Mchungaji lazima ukuwe na siri ya Mungu yenye wewe unaijua.
Iko nguvu.
Ukuwe nayo. Atake mtumishi wa Mungu.
Kwa mfano wewe una siri gani?
Anko aje.
Tuambie
Iko
Mimi
anko,
nguvu.
nilitawa anko.
sisi tunaweza kamatia kwako.
Ingira shaola mafika.
Kwanza nikwambie tu moya.
Ndio. Bas bailo oda
Anko unanisikia?
mama Samia bailo oda oda mafasi oda mtu
Nikwambie tu moya. Nimefunzwa siri ya aina 66 za ukuhani mu Biblia.
tano basi ba nia.
Gisi gile bile Biblia iko na vitabu 66.
Mm.
Na gisi biko na kila kitabu nilifunzwa siri ya ukuhani wake.
Kweli.
Wacha mimi.
Mzee Rajabu unasemaje?
Lakini
Na wewe
Hata usikaa chini
amwele
kwenye
hauendi
Mimi
siri nini ya
kukanisa
Pastor,
Biblia?
amwele
nakuona wewe tu,
nitakuuliza kwa ile
kiswali hiki
tutanisikiliza
siri
vyote
Ano?
kuko mbalimbali, kwa ile masomo ulifanya
tutamsikiliza anavyoeleza hapa.
Ah, ya, ya.
ya siri ya kila kitabu na wenyewe walifanya theology, Kuko mbalimbali pale wenyewe fa theologie ni siri bakufanya.
wanajua.
Okay, kwanza maana hii neno theology njo hiyo mtu kujifunza kumjua Mungu. Na wakati unataka kumjua Mungu, maana yake unataka kujua siri za Mungu. Mungu akijifunua, unaona kuko vitu vili mu Biblia banasema wenzetu wa zamani nasema eti nalimuona Mungu katika ndoto. Mwingine akasema Mungu akajifunua kwangu. Siku zote Mungu akisema na mtu, anakuya kwa mtu kwa ndoto, pale hajifunui. Lakini Mungu akijifunua kwako, maana yake iko anajiacha wazi. Unajua si mtu anajifunua. Jerome anajifunua sana, anajiweka wazi.
Ni kitu ulikuwa unajifunika, umekifunua.
Maana yake unavitoa umuyue wewe wote. Maana yake utakuta unajua Jerome iko na alama hapa, Jerome iko na alama. Sasa Mungu kujifunua kwa mwanadamu, maana yake iko na siri anataka wewe ukue nayo utaitunza. Ndio maana mkitabu cha Ufunuo kuko vitu vyenye Yohana aliambiliwa vya mingi vya mingi vya mingi. Akaambiliwa andika. Na ukiangalia Ufunuo kule kumwisho, vingine aliambiliwa Yohana usiandike. Bilibakia mu roho yake.
Roho yake.
Siri yake.
Aliambiliwa hivi andika, hivi usiandike, uviache. Biko na venye navyo huko mbele. Lakini Mungu alivionyesha, alimuonyesha hivyo. Si ndio alikuwa anaviona. Ni siri Mungu alimpatia. Lakini ukisoma Biblia kule Yohana vingine alimwambia hivi usiviandike. Sasa kama hakuviandika Yohana, shie baleo tutavijua aye. Biblia tena nasema hivi, kuna mambo mengi Yesu alifanya. Vyote vingeandikwa mu Biblia, Biblia tusingeweza kuifanya nini? Kuibeba. Biblia yasema hivyo kwamba vitu vyote vyenye Yesu alifanya hapa chini ya juu, ingekuwa sema tu biandikwa mu Biblia, Biblia kingekuwa kitabu cha mkubwa tunashindwa kubeba. Maana yake haiko vyote vyenye Yesu alifanya venye biko mule mu tutavijua hai.
Sawa anko, hapa wewe umegeuka kama vile mwalimu. Na hii swali iko hapa, nataka nikuulize wewe.
Ndio. Ndio.
Kuwa na neno ya Mungu rohoni ni kuwa aje? Kujua ile siri ya kuweka rohoni ni kuwa aje mcha Mungu?
Ni kama ni kuwa haje. Ni kwa hata niende kwenye huyo alisema juu ya theology, alafu ndio tuna sawa eh?
Okay.
Theology inatusaidia sana. Lakini ukimaliza theology, patia Mungu nafasi. Yaani roho.
Wewe hauendi kukanisa, huko nakuya tu vitu ya nani?
Sawa eh? Patia roho na
Journaliste gani bwana?
Nafasi.
juu theology haiwezi kukufunulia zaidi sasa hivi tuko tunasema.
Hapa hapa tu kazi inaanza hivi.
Juu ya nini? Theology inafunza historia. Theology inafunza historia.
Ndiyo.
Na kama kitu kinasema historia, maana yake kitu kiishapita. Si ni histoire. Sawa eh? Sasa kama uko unasema kitu kiko passé, lakini kuko present na kuko futur.
Ndiyo.
Maana yake biko nguvu theology kukufundisha futur. Theology inaweza kukusaidia nini? Inaweza kukusaidia tu passé.
Tunaona?
Na theology ikikusaidia passé, weye sasa mpe Mungu nafasi akusaidie venye vitakuya hapo mbele, yani futur. Ndio ile ufunuo, ndio hiyo siri kwa sema.
Iko nguvu pale. Na njoo kuko kunaweza kuwa masiri pale. Juu mara mingi tunasikia Mungu wengi sana surtout mwile makanisa.
Ndio niko nasema.
Mungu amenituma, Mungu amenifunulia hivi, nilikuwa kusema hivi. Kuna sasa sikia sununu kama tuseme kwa mfano saa gisi Mariamu alikuwa anasema, huyu Mariamu wa Abel.
Ndio.
Wanyarwanda tufanye hivi tuwe hivi. Ile alifunuliwa.
Ndio.
Na vikatendeka. Kwa hivi sasa naona kuna na kwa mtu anakuwa akisikia Bamai mimi atafanya hivi, yeye anakosa nafunuliwa Bamai mimi atafanya hivi.
Nikatendeka ndio. Hiyo.